Kama nilivyotangulia kusema, wako wengi ambao walikuwa wamesema hii mechi ndio wanaitabiri kwamba itakuwa ni fainali. Saa hizi Serani na ShimbaHills wote walikuwa tayari wamequalify kuingia katika semi final ambao ni nusu fainali, na wamecheza mechi yao ya tatu kama kujipima nguvu. Vizuri tu tukibahatika tuko na yule coach wa timu ya Serani Bwana Sunda, angalau ningeweza kumuuliza, hebu mpe maiki. Kochi, unasemaje kuhusu hii mechi kwanza?
Mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama salimini, tumejipanga, hatukuja kubahatisha, tuko serious, tumejipanga. Kwa hivyo hatuangalii nani wala nani, tumejipanga na timu yetu iko imara.
Na pengine nikuulize wewe kama bingwa mtetezi wa hunu mkoa wa Pwani, unaambiaje mashabiki na wale watazamaji wetu katika channel yetu ya SportCity Online TV?
Niwaambie waje waangalie Serani ni timu ambayo inacheza pamoja, timu ambayo iko na combination, ni vijana, hatuangalii nani wala nani. Sisi tunaweka watoto pamoja na tuna train pamoja. Majority ya hii timu ni Bandari Youth, si timu ambayo imetengenezwa jana wala juzi, ni timu ambayo inacheza ligi. Hiyo yenyewe mmeona mpira wao, majority yote wanacheza Bandari Youth, ni timu ambayo inacheza ligi. Kwa hivyo ni timu iko imara na nina imani na wao watacheza vizuri game zingine zilizobakia. Hatukuja kubahatisha, tumejipanga.
Kwa swali la mwisho pengine nikuulize, una malengo gani ama unawapangia malengo gani watu wa Mombasa County ama na watu wa mkoa wa Pwani wote kwa jumla?
Mwanzo ningesema hizi game hatujamaliza, tumemaliza mwanzo group stages, lazima tujipange. Semi final ndo kila kitu na final. Unaweza cheza game za kwanza vizuri, lakini ukikosa mahesabu semi final ukatolewa. Lazima ujipange, na mimi nimejipanga. Majority hii timu yangu ni second 11 nimecheza, lakini semi final utapata first team yenyewe, alafu wewe mwenyewe utaona tofauti. Player wangu wote wako vizuri, tumetrain mwaka mzima, tuko imara, tumejipanga, tumelearn mambo mingi. Mimi ukiangalia niko na experience na game za skuli karibu miaka 10 sasa hii, si mara ya kwanza kuja Pro V na experience na nimejipanga safari hii.
Asante sana. Tunaombea kila mazuri, tunakuombea all the best. Kwa channel yetu kama tulivyosikia kocha ameongea vizuri and we are doing well so far so good. The teams are already prepared na yeye kama defending champion anasema atahakikisha kwa bidii zake na kumtegemea Mungu kwamba ili taji anaweza kulimudu. Na sisi tuko hapa tutatupia mechi zao live. Mechi ya final mtakuwa mnaiona live kwa SportCity Channel, muwe mko pale mashabiki mna enjoy na tutakuwa tunawapasha habari pindi tu yale yanayojiri kupitia katika vile viwanja vingine. Asante sana Bwana Sunda, karibu na tuko na wewe.
Mungu.